Mtazamaji, ndiyo taswira kamili kutoka jijini Nairobi pamoja na viunga vyake, ambapo utawala wake Rais William Samoei Ruto umeweza kujaza maafisa wa polisi kila kona na kila mitaa ya Nairobi, kipindi ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kuitisha mkutano wao upande wa Kamukunji Grounds kuja kusemezana jinsi ambavyo watakuja kupingana na makadirio ya bajeti ya Rais William Samoei Ruto, ama ukipenda bajeti ya mwaka 2023-24, bajeti ambayo ni ya kima cha shilingi trilioni 3.6, ambayo Odinga ameweza kusema kwamba bajeti hiyo itakuja kuwanyanyasa wa Kenya. Kumbuka kwamba Bwana Odinga yupo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba bajeti hiyo inapunguzwa, VAT ya mafuta ambayo iliweza kuongezwa hadi shilingi ama hadi asilimia 16 iweze kupunguzwa hadi shilingi 8 ya mahala ambapo ilikuwa hapo awali, kisha kuweza kuhakikisha kwamba gharama ya maisha hapa nchini inapunguzwa. Mtazamaji, pamoja na Juliana Cherera wanarudishwa kazini bila kusahau kufunguliwa kwa seva za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini kuweza kubaini ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita. Kumbuka kwamba Odinga amekuwa akisisitiza kwamba alikuwa mapumzikoni, hivyo basi yeye pamoja na vinara wake wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wamekwisha pasha misuli ya kutosha. Yeye Raila Odinga pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, George Wajackoyah, Jeremiah Kioni pamoja na Kalonzo Musyoka siku ya leo watakinukisha upande wa Jacaranda kuanzia majira ya saa 8 ambapo ameweza kuomba wafuasi wao kuweza kuhudhuria kama kawaida. Zidi kupiga subscription.